My nine kids. One bado ako shuleni. All of them, Bryson. Unaweza songa hapa. Oh, wapande juu hapa. Songa songa hivi. Your Excellency, sir, this is my family. And songeni mbele. My late brother died in 2020. And I'm happy by then you are not the governor, but you supported me in that particular funeral. Before he passed on, he had two kids who were staying here. This young girl, she's called Elizabeth. My brother brought the kid and told me that the person who was staying with the kid had started using the kid as a maid, and the kid was not going to school. I don't know the mother, but I know the brother and I know the kid. So when he was still alive, I took the kid. Then she's Judith. Judith was also staying here. Hakuwa anaenda shule, but nikamuingiza shule kama bado wako hapa. Sikuwahi ona mama yake, lakini ndugu yangu akaniambia watoto wake hao nikawa adopt immediately, na nikaambia bibi yangu toa kitambulisho na changu, wakachukua birth certificate kwa majina yetu ili waweze kusoma. Kwa saa hizi ako boarding St. Anne standard grade 7 na Judith ako St. Mary's grade 10 right now. Then nimeanza na familia ya marehemu. This is my last born. She is called Alila Vernon, followed by Lubanga, then Xavier the firstborn among the son. We have Maxi Miliano. Xavier is at Kabarak and he's at St. Peter's Boys, whereas St. Anne and St. Anne. This is my firstborn girl who's not here, the daughter, ako Book Academy Form 4, hangeweza kuhudhuria. My wife, she's Veronica Alo. A family of 9. Before 2023, we were 7. I have 5 and my 2 daughters whom I took, we became 7. Then my 2 other daughters joined me late 2023. Son and daughter, 2023. The son and the daughter of the late Etiang. When I took over, he was in Form 3. She had just cleared Form 4. Then I decided that she wanted to do saloon, but I decided the course she was going to do. She's doing water technology at Bondo Technical College, and the gentleman has just cleared Form 4. And I've secured a place at Sigalagala. He will do also a course that we've already discussed. So that's the little family I have. And God has blessed us. We don't lack because we have God with us. Thank you, mnaweza kaa. You've seen my mom. She's there. She's ailing, but God has been with her. I've moved her with her. Kwa hiyo ugonjwa sasa ni miaka 14 bila alianza kugonjeka, na Mungu amenipa nguvu. Tumesonga naye kila mara akitibiwa. Babangu pia bado yuko, yeye ako na nguvu kidogo. Mungu amempa uzima, na yeye ni Vicar Warden wa kanisa.
ACK. Niko na mandugu zangu na madada zangu. Simameni tu. Huyo amevaa kofia ni ndugu yangu Lukale. Kofia pia ndugu yangu Shisia. The other one is my cousin. Alikulia hapa, mama alimkuza baada ya mamake kufa. Were. Then the other one also, the mother died. The follower to my mom is a brother to this, walikuwa hapa. Hapa ndio wamekuwa mpaka wakawa wakubwa. Then my sister, beba mkono juu, Damari. Then I have Lorraine, that's my cousin also. Then that's my sister, my firstborn sister now. That one there. And then we have the other kids. Hao wajukuu ni wengi. Nitachukua muda kuwa introduce. I know I have a record, Your Excellency, and I always confess this, in this area, of having the most drunkard graduate. But God gave me a way. He took me to, somebody guided me, I went to a rehab. It is now 22 years. And I've been guided by the Bible. I always live one day at a time. So immediately I got out of the rehab, I decided to settle my family, my immediate family. Because when I got to a rehab is when I married. But my brother, the late brother, had married, but the late wife, they had separated. My first assignment was to bring them back. So I went, I got her number, called her from Malaba. I told her, "You are going back to this gentleman." The gentleman was here, nikalipa fare, wakaenda Nakuru. Muda kidogo, nikasikia wameachana. So how it happened, I didn't know. I tried to follow up, but she could not now come back. But now, my brother had problems from 2015. I had just joined Maasai Mara University kama mwalimu. Nikaenda nikamuona, nikatatua shida zake Nakuru, nikarudi kufunza Maasai Mara. But 2017 akaanza kugonjeka, akawa mgonjwa. 2018 nikamchukua kuanza kumtibu. Nilimtibu from 2018 up to 2020, wakati Mwenyezi Mungu alimchukua akiwa kwangu. Wakati aliaga, nilitafuta mama wa watoto. Nikasema ndugu yangu hawezi zikwa kama watoto wake hawako na hakuna mwenye anamjua. Baba hajui watoto, mama yangu hajui watoto wako wapi. Nikatafuta, wakakuja, wakanisikiza. Baba wa msichana ako hapa na mama, wakaitikia, wakahudhuria mazishi, tukazika. Na nikawaambia, mimi nataka watoto wabaki niwajengee. Lakini mama akasema bado ana kazi yake Malava. Akaenda. That is 2020. 2023, huyu kijana alikuwa amechukua contacts za my sister, akawa na shida ya school fees. Nikapata fununu ana shida ya school fees, alikuwa Mukumu Boys. Nikapigia principal wa Mukumu Boys, nikamuuliza shida nini. Nikaambia principal, "From today usiulize mzazi mama yake school fees, wacha uniulize mimi." Nikalipa school fees ya mwaka huo, ikaisha. Mama yake vile alisikia, alikuja na mtoto mpaka kwa ofisi. Wakati huo ulikuwa ushanipa kazi. Kuingia kwa ofisi, nikamuona afya yake haikuwa mzuri. Nikamuuliza, akaniambia ako sawa. Na akaniambia shida yake, alikuwa amefungiwa nyumba Malava ya kazi na nyumba yenye alikuwa anaishi. Nikachukua shilingi 20,000 nikampa aende ajisaidie. Baadaye nikamwambia mimi nataka watoto wote. So kuanzia wakati huo wote, huyu kijana akakuja Mumias, akaanza kuishi na mimi.
Msichana akabakia because alikuwa amemaliza form 4. Nikamuuliza msichana ako wapi? Akanieleza msichana alikuwa amebakisha school fees, shule alikuwa amesoma amemaliza form 4. Tena wakanipigia nikasema aliclear. Nikaclear, wakanipa papers, nikachukua msichana nikaweka college mahali huko. Hapo ndio uhusiano ilianza sasa. Akatoka, nikampata amekuja nyumbani, amekaa na bibi yangu. Wakakaa muda mfupi, nikawa na meeting kati yake na kijana. Nikamwambia cha muhimu ndugu yangu hakuwahi kujengea, nataka nikujengee nyumbani ili hata ukikaa na mimi ukienda nyumbani kuona mama yangu wazazi unaingia kwako. Na nikishafanya hivyo nijengee kijana pia awe na mahali pa kuingia. Basi akaniambia, nikamtuma kwa baba, nikapigia baba simu nikamwambia nakutuma kwao ili uweze kuwaonyesha ni wapi nitajenga. Vile alirudi akaniambia naongea na wazazi wake, na kawaida ndugu yangu hakuwa amelipa mahari. Akaniambia lazima tutafanya 1 2 3. Basi nikaanza kujitayarisha. Akakaa. But wakati sasa alianza kuwa mgonjwa, anakaa kwa nyumba, natoka asubuhi, nikirudi nampata wamekaa karibu na jikoni kifamilia yangu hapo, hawanielezi chochote. Sasa siku moja bibi akaniambia huyu msichana vile ako hapo kwa nyumba sio mzima. Liza nini? Mguu umefura nini? Nikachukua jukumu nikamwambia aende Mumias level 4. Nikaongea na daktari nikitaka kujua kiini ni nini. Madaktari walinieleza na nikaona because ako na watoto pia wenye bado wako shule, nikalipa insurance yake ya mwaka moja. Nadhania ameaga kama hiyo insurance bado iko active. Akaanza kutibiwa nayo. Vile alisikia vizuri kidogo, akatoka akaenda kwa mama yake. But kila mara nilipata simu ameshindwa, nitume pesa ya madawa, nilituma, peleka hospitali, manake wakimpeleka level 3, maybe SHA haikuwa inatibu hiyo section, nilifanya. But ilifika muda wakanipigia ameshindwa, nikawaambia watafute ambulance nilipe. Nikalipa 10,000, akaletwa. Nilikuwa niweke Butere, nikaona hapo siwezi kumuona kila mara, nikasema aende CGH. Akaenda CGH, akatibiwa. Nikachukua Chief Ross, Dr. Wandei, tukaenda tukamuona. Nikawa na session na Chief Ross na Emily CCO, nikamwambia waongeleshe my sister-in-law. So they talked, they agreed. Then by then we were going to Nairobi during the graduation. Nini. So when we went, she went to my place. Kurudi akaniambia anataka kwenda kuona mama Christmas nyumbani. Nikabeba kile nilikuwa nacho nikamwambia pelekea mama hii senti naye akule Christmas. Na hivyo ndio ilikuwa. Tarehe 5 Januari nikapata simu kutoka kwa baba yake mzazi. I was driving by then from Kisumu kitu saa 1:30. Nikamwambia niko njiani, dakika kidogo nitapiga. But kufika mahali nikaona simu zimezidi. Nikamuuliza nini? Akaniambia wanataka shilingi 2,500, kuna kitu inafanyika. Siko na pesa kwa simu. Wakati nilikuwa nikafika Luanda, nikaegeza gari niende niweke pesa kwa simu nitume, bibi akanipigia. Na vile alipiga, nikasikia huyu msichana alikuwa ameenda kumngoja kwao. Analia. Nikamuuliza ni, akaniambia inaonekana tumepoteza huyu mama. Nikamwambia nini tena? Akaniambia nimempoteza. Na katika uchungu na zile gaps tulikuwa nazo kama family, mama yake mzazi ndiye alikuwa na. Wakasema wanapeleka Kocholia. Nikaongea na mzee, akanisikiza. Nikamwambia mzee, tafadhali bembeleza mama umwambie nakuja niwasaidie hearse ipeleke Kocholia. But wewe ujue kuwa nataka mwili ukuje Kakamega. Mzee akaniambia Itakuwa ngumu, najaribu kuongea nao lakini naona wamekasirika. Nikapigia Dr. Wandei, nitagezee hearse, nikapigia Chief Ross, nikamwambia hearse ikae tu hapa Mumias. Nikamwambia bibi, chukua gari, enda morgue Bungoma. Mimi mwenyewe nikamwambia nakuja, nitawasindikiza. Nikafika Bungoma saa, tukasikizana, mama alikuwa mgumu, na ndio msichana wake amesema alifanya makosa. Nikamwambia msichana, itikia, tunapeleka Kocholia. Sisi tukaweka hearse, gari ikaangalia wapi? Life Care. Hiyo ndio makosa Diana alisema. Kufika Life Care, mama aka na la mlango, mama alie, lakini mlango hawezi toka hii. Nikaambia msichana, sasa chukua document, msichana wake, register the body in your name. Kutoka hapo tukimaliza, nikaambia dereva wa hearse, piga gari straight mpaka wapi? Kocholia. Fikisha mama, mama akishuka, watoto wangu wabaki kwa gari. Msichana na kijana. Vile anatoka hivi, funga gari, leta watoto wapi? Hapa. Walete maneno mengine tutatengeneza. Na hivyo ndio ilikuwa. Na mama ameitikia, tulimaliza, nimetimiza ndoto za ndugu zangu yenye alikuwa nayo. Ile chenye hakufanya, mimi mwenyewe nimefanya. Nimejenga nyumba, nililipa mahari, nimemaliza kila kitu. Sasa mimi nazika huyu msichana. Kikwetu, kimila ni mtoto wangu, manake ndugu yangu alikuwa mdogo. Kwa hivyo mimi namzika kama mtoto wangu. Na mama, usijali, nimekaa na watoto. Bali na hawa unaona nakaa nao, kuna watoto wengi nasomesha. Kuna marafiki zangu kutoka Buyeshera Mumias, nimeona hapa Mzee Mwangi, nimeona Chief. Mzee Mwangi atakwambia kuna watoto nimeadopt pia pale Buyeshera. Wengine wanakaa kwangu na wengine wanakaa kwao, lakini na make sure nikiamuka fees ya day school isinikose, mtoto wa wenyewe asikose. Na hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na muwe na amani, watoto ni wangu, watakula, watasoma. Na saa zile naanza kupata, ujue umeona hawa wasichana ni warembo, wako wapi? Mkianza kuona napata mali nini, kijana anaendesha gari anaingia kwangu, msianze kusema, "Oh, huyu hakuwa wako nini," tutakosana. Hao ni wa, mubarikiwe.
Asante sana, Chief. Tumpigie daktari. Salimia jirani, mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Asante. Mheshimiwa Gavana, naomba nimwalike sasa mtawala wako eneo hili, Tela Obulemere, tambulisha tu kwake gavana, kwa pamoja watawala wote, serikali kuu, serikali ya kaunti. Karibu.
Your Excellency, the Governor, Kakamega County, pamoja na serikali yako yote, familia, kanisa, watu wote ambao wamekuja kuomboleza siku ya leo. Mimi naitwa Tela Obulemere, Acting Sub-County Administrator Butere. Mheshimiwa Governor, nichukue nafasi hii kuwaleta watawala wote, community area administrators wa county, pamoja na assistant chiefs, chiefs kwa haraka. Ward administrators, tukuje pamoja ili tuweze kumaliza hiyo awamu kwa haraka. Mheshimiwa Governor, hapa tulipo ni Masaba Community Area na Butere tuko 38 community units with 38 community area administrators, five ward administrators. Thank you, line up. Kama kuna mtawala wa national government, chief, afike mbele.
Mlaini vizuri. Hapa hivi, straight line. Chukua microphone. Straight line.
Gavana Mwanare. Your Excellency, I'm Muriebi Getrai, Community Area Administrator, Eshebu Community Area. Thank you, sir.
Excellency, I'm Atulo Joan, Buboko Community Area, Marenyo Shianda. Thank you, sir.
Your Excellency, sir, I'm Milton Mukana, Community Area Administrator, Masaba, the host admin. Thank you, sir.
Your Excellency, I'm Pius Likui, Community Admin, Mabole, Marenyo Shianda. Thank you, sir.
Your Excellency, sir, I'm Samson Aswani, Community Area Administrator, Buhoko, Marenyo Shianda Ward. Thank you, sir.
Your Excellency, sir, Nelson Ambuti, Community Area Administrator, Busheni. Thank you, sir.
Excellency, sir, I'm Justus Olaka, Area Admin, Makunda. Thank you, sir.
Your Excellency, sir, my name is Thomas Lubanga, Community Area Administrator, Muyundi. Thank you, sir.
Your Excellency, sir, Sylvia Ndai, Community Area Administrator, Bubala. Thank you, sir.
Your Excellency, my name is Mikdada Luka Wasumwa, Community Area Admin, Shiro, Butere Township. Thank you, sir.
Thank you, sir. My name is Malak Njekanjawa, Community Administrator, Shinyulu Community, Marenyo Shianda. Thank you, sir.
Mweza kuketi chini, Community Area Administrators. Mheshimiwa Governor, watu wa Masava, watu wa Marama South wamefurahika kupata the new ward administrator ambaye umetuletea, anaitwa Cliff, na ndio huyu hata. Kwa hivyo watu wa Masava tumekuwa na ward administrator Grace Mtinyu. Kwa hivyo sasa amesha hand over kwa the new ward administrator, yeye atakuwa anashikilia Marama West. Karibu.
Your Excellency, sir, my name is Clive Namale, Marama South Ward Administrator. Thank you, sir.
Your Excellency, sir, I'm Creso Mtinyu, Ward Administrator. Thank you, sir.
Mheshimiwa Governor, watu wa Butere wamefurahia sana jinsi umewaletea the new ward administrator na wamefurahia sana. Wananchi mko mmefurahia? Asante.
Asante, tuwapigie watawala wetu makofi mazuri mazuri mazuri. Na kwa wakati huo huo, Mheshimiwa Governor, niombe sasa kiongozi wa wengi katika bunge la Kakamega ambaye pia ni MCA Marama Central hapa Butere, Mheshimiwa CPA Philip Maina, uje uendeshe sehemu iliyosalia na umkaribishe governor aomboleze nasi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Maina. Karibu Mheshimiwa.
Asante. Asante sana Bwana Sumba. Your Excellency Governor wetu wa Kakamega, kanisa letu la Kianglikana, kwaya, familia ambayo imefiwa na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe. Manyire khuchonyire, poleni. Governor abere nende masika, manyire wabere masika abundu undi kho nabayetsano. Kwa hivyo muda yo tuko nao ni mchache na hatachukua muda sana. Ningechukua tu shughuli yangu ni haraka sana, nilete MCAs ambao wamekuja na governor, muweze kuwajua kwa majina. Ndio mkikutana kwa njia hapo, vumbi ikikuendea, unamuomba fanta baridi. Kwa hivyo, tafadhali MCAs, muje tuambie tu jina na kule umetoka. Kuna wale najua governor kwa asha communicate, nimewaombea dakika moja moja, wengine tuje, tuje, tuje haraka haraka. Na vile nimesema, tuambie tu jina na kule umetoka.
Chief Lisla, pole sana na familia yako.
Kwa majina Mheshimiwa Zura Kinyongesa kutoka Mumias West. Poleni abandu be Butere ko.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Christine Mbosa kutoka Lurambi. Alila, pole, pole, pole kwa matanga, Mungu awafariji.
Gavana wetu, chief wetu ambaye amefanya tumekuja kumwambia pole, na wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Ninasema pole chief, Mungu atakuinua, atakupa nguvu. Majina naitwa Mheshimiwa Victor Shikutwa, natoka Khwisero.
Mirembe, mbola pole Chief Alila khu malika nende halala ni family yosi. Khandi asante chief khwekasi indayi yokholanga. Nyasaye abakasitse. Oh, nangwa Muyonga khurula Ikolomani.
Governor nende abekhuli bosi, mulembe mwesi, mulembe khandi. Chief Alila orio muno, kata ndikomba wakhabere mulamwa wanje, khane wasomirie abana. Otherwise, abandu be Butere, obwami nobwasio. Bananganga Scholastica Ngina Shiraku, nembolanga Lurambi khubolanga governor two term. Ebutere mubola murie? Asanti sana, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tu salamu za gavana, tusalimiane. Khumecha nise Mheshimiwa Joyce Situma okhuchula Navakholo. Chief Alila, pole sana kwa kumpoteza shemeji. Wanasema shemeji ni mboga, lakini imeenda. Tumeona yale ambayo ulifanya, na kweli wewe ni mwanaume bomba, si ndio? Tungepata wanaume kama hawa Navakholo, mambo ingekuwa mzuri, si ndio? Tunajua hata yule amefiwa lazima afarijiwe, si ni ukweli? Jambo moja tu, watu wa Butere, asante sana. Kanisa, asante sana kutupa huu muda. Sio jambo la kawaida. Tunashukuru sana na tunawavulia kofia. Jambo moja tu, watu wa Butere, asante sana kwa kuketi na gavana asubuhi, usiku na mchana. Tumeona jinsi vile mmempokea, tunajua kweli mnapenda gavana, na gavana ako ndani ya mioyo yenyu. Mimi tu ningependa tu kuwaomba ya kwamba muendelee kushikilia gavana. Shika gavana na nguvu yote. Mwenzangu amesema hapa obwami nobwasio, si ndio? Ikitoka hapa Wanga 10, itakuja pia Navakholo kwa Munyala 10, ikisonga na ikisonga, si ni ukweli? Abanyala besikena khuchukekho. Na mwesi mwenya khuchukekho tawe? Khuchuke, si ndio? Ese ningependa tu kuwaomba, tuko tu na gavana mmoja na pia chama cha ODM, gavana ndio chairman wa ODM Kakamega. Wakati baba aliaga na tukapata Oburu Odinga kama party leader, na uchaguzi tukapata gavana ni Fernandes Barasa, na tukapata pia yeye ni chairman wa ODM ambaye ni Daktari Fernandes Barasa. Watu ambao mko hapa, ningependa tu mshikilie gavana. Kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa nini? Maji. Gavana, usisikize hizo kelele. Kelele ni lazima ziwe, ndio zinafanya pia unakuwa nini? Strong, si ndio? Tangu kelele ikue, si gavana ako strong? Si ako strong kabisa? Si akhomeye? Tunakuomba tu wewe assume hizo kelele na ufanyie wananchi hawa kazi. Wanasema mshikilie gavana. Huku ni Southern. Wanga hapa na huku kwa Wamarama ni kitu kimoja. Kumaanisha tu owami usiru seno, si ni ukweli? Watu wa Butere, asanteni sana, sindi na mangi tawe. Sisi tutembee pamoja, no munyala olanga chi, nucheve, chevo, chevo, che. Asante sana.
Bas, asante sana. Wamama hai. Kama kuna kitu kizuri kwa hii dunia ni mwanamke. Wamama oye! Vitu vitamu oye! Ebinulu vya Barasa oye! Wazee igwe! Gen Z chwa! Usiwe na wasiwasi sana.
Ambaye amenipa kipaza sauti kwa sababu gavana na mahali pengine anaenda. Huyu mama mnamwona anaitwa Emonde Rosemary aka Mama Vuvuzela, nikiwa ni Vuvuzela wa Italanyi kutoka Lurambi, nikiwa mimi mwenyewe mama UDA, mama Kenya Kwanza, ambaye Italanyi ameona ya kwamba anatembea na vyama zote. Wa mama oye! Basi ningependa kusema pole sana kupoteza mama Dr. Alila. Mimi ni health committee, nimekuja nikapiga mbio nikasema nikuja niseme pole sana. Jambo la pili ningependa kusema waheshimiwa wa Butere, ninawavulia kofia, ninasema mubarikiwe kwa kubali kutembea na gavana, kufanya kazi na gavana ili maendeleo irudi hapa Butere, si ndio? Na mwisho ninaonya viongozi wetu. Tuko na viongozi watangulizi ambao wengine wanatoka mahali hapa. Ningependa kuomba kwa heshima, jinsi nguo yangu ya heshima nimevaa, hata ukiona mimi ni mama wa heshima, ningependa kuomba kwa heshima ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni aguze viongozi wetu. Roho ya matusi amekuwa zaidi, siasa imebadilika, matusi imezidi. Jamani, tunakataa roho ya matusi katika jina la Yesu, ishindwe. Nyinyi mnataka siasa ya matusi, mnataka siasa ya vifo, mnataka siasa ya ukashifu, mnakubali Italanyi adhalalishwe. Mwisho nataka niwaambie, Italanyi ni tuta, kilichodharauliwa ndio kinatumika. Abaluhya babolanga mbu tsifwa tsichairwe tsikholanga tsirie. Kulieni gavana ugali, yeye ndo mboga ya 2027. Mwenye wivu ameze wembe na sindano na akufie mbali.
Your Excellency, nende family ya Dr. Alila ende betsira masika keshitere muno mwesi. Kwangu ningesema kwamba, Your Excellency, mberano by saa 4 omundu alakhubeya ta. Injendere muno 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 mwosi abandu bano nabobo. Because nilikuwa nafanya investigation yangu ya kujua kwamba wanakupenda naturally. So sisi tutakuombea tamu ile inakuja 2027 tena wakupe kura. Na Alila, pole kupoteza your in-law. Kazi ile umefanya imeonyesha kwamba you are a leader. Alila shali mulayi, shali leader. So Alila amefanya kazi mzuri, ndio governor akamchukua, ndio anafanya na nyinyi kazi hapa. Kwangu mimi natoka East Wanga, Mumias East. Abandu be Butere babolere obwasio nobwasio. Nibatsushire owasio, sholekha amale, wakhamika alibo khumala. Olekha sa amale, ne khandi wundi atsiawo. Obulamu buno, omukhana uno yakhatsia, khumulamiranga. Khulakhabana obulamu tawe, khusayiranenje. Asanteni sana.
Abandu be Butere mulembe. Mulembe khandi. Esie nese Shioso we Bukura. Na abandu be Butere, kwanza Dr. Alila, ndenya khubola pole sana. Pole okhukosya mulamu uyo. Abandu be Butere ndenya khubola likhuba elala. Esie ndachakulwa mushama sha ODM 2022. Ndakhaba life member wa ODM okhurula 2015. Ne ODM last year khwakhorere elections. Lwokhuranga khwapanga ikura Bishop Stamp. Ne khuli nende abashefu betsa mukura yumo, wakaleta siasa mingi, wakaongea mambo yao hapa na pale, nibakana shibenyere kura tawe. Babola hapana, watafute venue ingine ya hiyo kura. Ivenue indi, abene bakhaba nibayire kura Iguhu. Mimi nilikuwa Iguhu saa 9 ya asubuhi nikingoja kupiga ikura ya delegates. Si hapa kuna delegates walienda Iguhu, wale wa ODM. Tukapiga kura na tukachagua Dr. Fernandes Barasa kama chairman wa ODM Kakamega hii. Returning officer yule ambaye alikuwa pale alitoka, wakasema mwingine akuje, akakuja, akasimamia uchaguzi, akatangaza daktari kama chairman wa ODM Kakamega County. Sasa wale jamaa wengine walikataa, walisusia tena. Wakati returning officer anatangaza Fernandes Barasa, Wao wameenda kwa shamba, wamejificha huko, wanatangazia yule wao fake huko. Hao kweli ni watu wa haki kweli? Hao jamaa ni wakora. Hao ndio watu ambao wanataka kuharibu chama cha ODM. Wakati kabla baba akufe, alikuja Kakamega hii baada ya uchaguzi na akatangaza peupe kwamba chairman wa ODM ni FCPA Fernandes Barasa. Juzi tumekuwa na mkutano, wakaita Oburu Odinga eti akuja akunywe breakfast. Oburu akaenda akakula breakfast na akaenda kwa mkutano wa delegates. Jana wakiwa Shinyalu tena wanaanza kutukana party leader eti amepatiwa pesa, amechanganyikiwa. Jameni, wewe unaniita nikunywe chai, tena wakati ninaenda kwa mkutano ingine unaanza kuniongea ukinitukana. Mimi kweli ni mtu wa ukweli? Kwa hivyo abandu be Butere, lazima tukatae siasa ya kugawanyishwa. Lazima tutangaze matangazo yetu na msimamo wetu dhabiti. Ni wangapi hapa wanasema Barasa two term? Wacha nione mikono ya Barasa two term. Nikisema Barasa munipatie two term, si ndio? Barasa, Barasa italanyi kwa maendeleo, masomo safi, maji, hospitali, two term. Asanteni sana.
Waswahili wanasema kuzaliwa ni bahati, lakini kufa ni nini? Mimi kwa majina naitwa Collins Sifuna Chapruha, na mimi ndio kijana wa Yesu wa Tongareni namba 2, na amenituma nibariki mkutano yoyote ile yenye gavana anaenda, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Alila ni rafiki yangu, na ndio manake nimesema lazima nifike huku Butere ili nije nilie pamoja na yeye. Mwenyezi Mungu airehemu roho ya marehemu na aiweke mahali pema mbinguni. Semeni amen.
Watu wa Butere, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane kwa hewa salamu za Gavana Barasa, peperusha peperusha. Asante sana. Mimi nataka kuchukua fursa hii niseme pole kwa rafiki yangu Omwami Alila. Wewe ni rafiki yangu sana na kazi ambayo unafanya kwa health department, mimi nakushukuru sana. Endelea kusukuma hivyo ili ifikapo 2027 tupatie gavana wetu two term. Wangapi wanasema gavana two term? Niko tuna jambo moja ambalo ningependa kusema kwa watu wa Butere. Mimi kama MCA kutoka kule Navakholo na nilichaguliwa kwa chama cha ODM. Hii mgogoro ambayo iko kwa ODM ambayo mnaona wengine wanaenda kule na wengine wanaenda kule. Sisi kama MCAs wa ODM tunatambua Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa kama chairman wetu wa ODM Kakamega County. Wale ambao hawataki kukaa kwa chama watoke na waende. Wasianze kusema oh, sijui chama kuna nini. Hata kama we ni mwanaume na umekataa kufanya kazi kwa nyumba, ukiona ule mwanaume ambaye ameshindwa kazi kwa nyumba anaanza kusema sijui mama anafanya nini, sijui mama hapanui vizuri, sijui mama anafanya nini. Huyo mwanaume ameshindwa kazi kwa nyumba. Wamama hoye! Wamama ria! Barasa hoye! Kama wao wameshindwa kukaa na ODM, watu waambie tu watoke na waende. Huyu gavana wakati alikuwa ameshikilia ODM, walianza kumtusi, oh gavana ameenda UDA, oh gavana sijui anafanya kazi na UDA. Gavana akashika chama, akasimama na chama imara. Saa hizi wamegundua ODM imeshika chini, wameanza kurudi. Sisi tunawakaribisha na wakuje pole pole pole. Mheshimiwa Gavana, ukiangalia hapa wengi ni wamama, na hawa ni wamama wa heshima, sio ule ule mama mwingine ambaye hana heshima. Na kwa sababu wao mama wako na heshima, gavana, hao mama ukitoka wanawalima kakitu kidogo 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 kidogo. Hawa ndio watu wanashika ground. Wamama hoye!
Wamama ria, hebu peperusha two term ya Governor Barasa, peperusha. Naitwa Mheshimiwa Benjamin Chowere kutoka kule Navakholo, nikiwa pia senior professor Eastern Central Africa, professor wa mitishamba. Ukiwa na shida kwa ndoa unione. Asanteni sana.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa wale ambao wanijui, kwa majina ni Mheshimiwa Ali Okomba, nikiwa MCA kutoka Mumias West Sub County, Mumias Central Ward. Kwanza kabisa ningependa kutoa pole zangu pamoja na pole za familia yangu kwa hii familia ya mama yetu Semina Atiang. Huyu Chief Officer Bwana Alila kule ambako amesema Buyeshera, huko ni ndani ya wodi yangu, na sisi tunaishi na yeye vizuri sana, na kwa sababu nimesema leo vile amepoteza lazima nisimame na yeye. Ihorobo kuza. Yes, kwa sababu yeye kule tukiwa na msiba pia yeye anasimama na familia ya Mumias Central Ward na anahakikisha ya kwamba tunatembea pamoja. Mheshimiwa Alila, kwa niaba ya watu wa Mumias Central Ward nasema pole sana, na Mungu awape nguvu, awashike mkanda, awafunge mkanda. Jambo la pili, ningependa kusema ya kwamba vile mnajua sisi watu wa ODM sisi ni mayatima. Na wakati baba alituacha, alituacha kama vifaranga, wengine wakaanza kutapakaa. Lakini mimi nasema ya kwamba kuku akifariki vifaranga vinakaa pamoja, si ndio? Vinakaa pamoja ndio viweze kukua vizuri. Kwa hivyo watu wa ODM, NEC ilikaa ikaamua ya kwamba party leader ambaye atashikilia hapo atakuwa mzee wetu muungwana Oburu Odinga. Alafu hapa Kakamega, vile mlijua kura ya Kakamega ya chairman ya county hiyo ilipigwa wakati baba mwenyewe alikuwa hai, na akakuja pale Kakamega. Kuna wale ambao walikuja huo mkutano, lakini kuna wale ambao walihepa mkutano baba mwenyewe akiwa, na akasema ya kwamba chairman wa Kakamega County ambaye alichaguliwa ni FCPA Daktari Fernandes Barasa. Hiyo iko katika vitabu vya ODM. Juzi tumekuwa pale Kakamega kwa mkutano ya delegates. Junet Mohamed ambaye amesimamia mambo ya election akasema ya kwamba kufikia saa hii vitabu za ODM, chairman wa Kakamega County ni Fernandes Barasa, na hakuna petition yoyote ambayo imepelekwa huko. Ndugu zetu ambao wanasumbukana kutembea huko wakipiga kelele, nataka kuwaambia kwamba kama mko na shida yoyote mungeenda mpetition, lakini kwa sasa sisi tunajua governor wetu, chairman ODM Kakamega County ni nani? Ni Fernandes Barasa. Na yeye Mungu akisaidia tena 2027 tumpe tutam. Barasa ni tutam. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Kanisa takatifu, gavana wetu na waombolezaji wote, mulembe bosi. Keshitere, enangwa Lilian Osiema, nominated MCA Erulange Butere. Chief Alila, tumekuja kuomboleza na wewe. Kwa familia yako tunasema pole. Na nataka kuambia gavana pia ni kushukuru. Kakamega iko na 12 sub-counties. Lakini leo umeona ukuje uomboleze na watu wa Butere. Hiyo ni heshima umetufanyia. Umetembea kwa matanga mbili tatu Butere, na tunasema asante sana kuomboleza na sisi. Mheshimiwa Alila, nataka kukuomba uendelee kufanya kazi mzuri sana. Tumeona hospitali, umesukumana na gavana, hospitali imeisha. Na sasa watu wa Butere tunajivunia hiyo hospitali. Maendeleo kama hiyo ikiendelea kufanyika, gavana, nitakuambia hakuna mtu atakutisha Butere. Sisi ni watu huwa tuna vote block kulingana na kazi yenye umetufanyia. Na tunaomba sisi tutakuja kama wajumbe wa Butere kukuomboleza, leta hii maendeleo yote Butere. Buli mundu akhuwesango mukoye naire wabo ita. Si gavana arere maendeleo? Basi. Nimbolakho kabiri kataru keshiama, ndenyanga embole ndi khwachakula Governor Barasa 2022. Okhulula shinga la yachaka ikasi, emiero chirula immediately.
Nibachaka khumukhwesa, khukhwesananga munzu ya ODM abene. Bamame barebakhwo, noli khushitali eshiro nende omukofu wuwo, nolola abandu bakhupa odi khumuliango nomba bayochera, munyala khuyinia omwana? Eshindu shinyala khwikholekha, papa anyala khutsia tsiraundi tsibili. Kelele saa ile kazi inafanyika inainterfere na vitu mingi sana. Esayanga abandu be Butere, tukuwe watulivu, khulinde obwami bwa Barasa buno. Barasa arulanga emwalo, emwalo ingo Oparanya yarula ita. Nikhuchaka khubana eshisala shino, mana shitsie mukulu iria, na mutsitsenje paka Likuyani. Ano shonyala khuchenda nula Harambee Matungu. Kho ndenyanga ebabolere, khubetseresie omusiani uyo, akhuweresiekho eshindu shili mukaunti, khuyenge area yefu ifwane bulayi ta. Kwa hivyo Barasa, nataka nikuambie, sisi watu wa Butere, kuja tuletee maendeleo, tutakupatia kura zetu, tukikuambia asante. Mwisho nataka kusema hivi, wanachama wa ODM, msidanganywe na mtu yoyote awafanyie recruitment kuwaingiza kwa UDA usiku na mchana wanavaa t-shirt za orange kusema wao ni wanachama. Washindwe, si ndio? Saa ile wanaenda kukula usiku, alafu wanarudi mchana kuwadanganya na nyinyi mshaenda. Ukishatoka kwa ODM ujiregister kwa UDA, hivyo ndio umeenda. Ni inzu ya bene yamala khupangwa, notsia no opanga ilaini nyuma iria, hautawahi ona matunda yote mzuri. So ninataka kusema gavana, wewe shikilia chama vile umeshikilia, tutasimama na wewe. Na ninataka nikutume kwa President Ruto, umwambie sisi tuko tayari kufanya naye kazi. Yeye alikuwa rafiki ya baba, ajenge nyumba ya baba ikuwe strong, ndio tufanye coalition na yeye. Wasifanye bidii kuporomosha ODM. We will be a weaker coalition, na huko mbele mtashindwa kunegotiate kupata kitu yoyote kwa government. Shembolango bulayi? Wamama wa ODM mko? Wamama mko? Nakuja kutembea February na nyinyi, tufanye chama yetu ikuwe strong. Mmenikaribisha? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Familia ya mama mwenda zake ikiongozwa na mzee pamoja na chief officer wetu Bwana Alila, kanisa ambayo imesimamia pamoja na gavana wetu na waombolezaji wote nawasalimu hamjambo. Mimi naitwa Geoffrey Ondiro. Mimi ndio MCA wa Ward 001 Marenyo Shianda hapa jirani. Na leo hii tumekuja hapa kutoa rambirambi zetu kwa familia hii kwa sababu tunamuelewa na tunafanya kazi vizuri na Daktari Alila. Na nimefika hapa nikasoma pale, nikahuzunika sana kwamba tumempoteza msichana ambaye alikuwa bado ni mdogo sana. Kwa sababu ukiangalia miaka ambazo ameishi hapa duniani ni sawa na zile pia mimi nimeishi duniani. Tulizaliwa na yeye mwaka moja na nimehuzunika sana. Kwa hivyo pia nishukuru sana kanisa. Your Excellency the Governor, huyu padri ambaye amesimamia ibada ya leo alikuwa chairman wa youth katika parish yetu, na mimi ndio nilikuwa secretary general wake tukifanya kazi. Kwa hivyo namshukuru sana kwa sababu Mungu amemfikisha pale. Lakini Your Excellency, mimi bado ni mwalimu wa Sunday school tu, lakini naomba siku moja nitakuja pia ni grow nifike mahali amefika. Mengi yamesemwa, lakini ukweli ni kwamba ni lazima gavana wetu ambaye tumekaa na yeye hapa anahitaji kila mmoja katika safari hii ya kumfikisha 2027. Ukweli uongo? Na hata kupita 2027 kufika 2032, kuhakikisha amekamilisha term zake mbili, ni lazima tukuje pamoja sisi wote, tutembee safari moja akituongoza yeye kama mwalimu wetu. Uongo ama ukweli? Kwa hivyo wale ambao tunaongea na tukisimama mbele ya gavana, ni vizuri tulete watu wote pamoja ili tutembee pamoja tukienda mbele. Your Excellency, nataka nikushukuru sana. Ile jukumu ambalo ulichukua kutuita sisi MCAs wa Butere, sisi wote, Hata wetu hapa Mheshimiwa Mayenga alikuwa online na tukasikizana na wewe kwamba ukuje huku kwetu utufanyie maendeleo. Na leo hii tukija hapa nimeona tractor imesimama pale imeanza kufanya barabara. Kwangu Excellency Marenyo Shianda umefanya kilomita 16.5 kilometers. Nataka nikushukuru sana Your Excellency. Na tukienda hivyo tutaleta watu wetu pamoja ili tuende safari moja, tukufikishe na tufikishe past 2027 tukienda mbele. Na saa hiyo tukirudi hapa chini, hata tukiambia wananchi tuende two term, watasikiza na tutaenda hiyo safari pamoja. Mungu wa amani awalinde.
Asante sana mwalimu wa Sunday School. Jina langu mimi naitwa Philip Maina, mimi ndio MCA wa Marama Central. Marama Central ni jirani na Butere mtaa unaweza kusabatia, na mimi ndio leader of majority Kakamega County Assembly. Sina mambo mengi. Jambo langu la kwanza ni shukuru governor kuchukua muda kuja kuomboleza na hii familia na watu wa Butere kwa jumla. Governor kwa chini ya wiki mbili amekuja Butere kama mara 4 sasa. Alikuwa kanisa Marama Central, amekuwa Matanga Marenyo Shianda, ndio huyu tena amekuja Marama South. Kwa hivyo mtu mwenye anasema governor atembei, sijui unataka kuja akitembea na helicopter ndio uone ama unataka kuona nini? Si governor ndio huyu hapa. Jambo la pili, tumshukuru kwa niaba ya watu wa Butere pia. Kuna hospitali iko hapa Butere, mmeona juzi president akuja kuifungua. Watu wengi mna assume tu ati kama mradi ya serikali inafanyika mahali itajijenga yenyewe. Lazima governor mwenye ako ofisi ndio uweze kufanyika. Ziko mingi sana hapa Kakamega. Kuna zile zilianzishwa na serikali iliyopita. Kuna shamba hubu ilianza sijui miaka karibu 13 hivyo. Butere imeanza nyuma na governor akakuwa mzuri kutusikiza. Tumemaliza hospitali na saizi inasaidia watu wetu. Kwa hivyo mtu akikaa na anauliza pesa za kaunti zinafanya kazi gani, nafaa aende Butere asimame pale apigwe picha, tuanze kumwambia hii ndo kazi pesa za kaunti zinafanya. Jambo la na MCAs wanafanya kazi kwa county na governor. Wabunge wale, kuna MPs hapa Kakamega, sijaiona kaunti zingine wanakuja kufanya kazi ya county. Sisi tuko pale, kazi haijatushinda. Akisema barabara zimeanza kulimwa, mambo inaendelea. Na sasa nyinyi mnakuja kuchunga governor na mmeshindwa kuchunga president. Mimi ni mtu wa broad based, nakubali naunga broad based government arrangement yetu tuko nayo. Lakini hatutaruhusu MPs hawataki tuongelee kazi yao ya CDF. Wako na mambo mengi sana wameficha kwa giza. Hiyo gunia wameweka kwa mgongo, wanatembea nao wakienda kwa president, sisi tusiangalie mambo wanafanya. Wameanza kufanya kazi ya MCA. Sisi tunaambia MPs tutaheshimiana, kila mtu afanye kazi yake. Hata president ni mtu wetu ndio, lakini kuna kazi ambayo wananchi wanataka ifikie hapa, wanalalamika. Mambo ya SHA imekuwa ni watu wanaulizia, haijakuwa vizuri kabisa. Kuna mambo mengi ya shule saizi, watoto kwenda shule imeleta shida. President anang'ang'ana, hao MPs hawaulizi, hawaongei, kazi yao ni kuja kutuambia vile hao ndio chairman wa ODM, na ODM ilipiga kura, Barasa Fernandes ndio chairman wa ODM Kakamega. Mwisho, Governor Oparanya tumekuwa naye hapa. Mimi nimefanya kazi na Governor Oparanya vizuri sana. Saizi mimi kwa ile wakati nilikuwa nafanya kazi na Oparanya, nilikuwa loyal kwa serikali yake mpaka vile alimaliza. Saizi niko loyal kwa serikali ya Fernandes Barasa mpaka siku ile atamaliza. Sawa sawa. Lakini MPs, na mimi acha niwaambie, si hatufichani, MP wa Khwisero Mwami Aseka, MP wa Lurambi Mheshimiwa Bishop Khamala, MP wa Lugari Nabii Nabwera, ounda aliyeshijaliye wamulanganga mbwikana ndenya khubola nino bulamba. Msipoheshimu governor, sisi tutakutana na kila mtu ajue kiwanja yake. Huwezi simama kwanza kutusi governor kila wakati, na wewe ukiongelea unaanza kulia. Na Bijuza ameitwa tu mosquito akatafuta dawa ya malaria akunywe, atataka kukufa. Sisi hatutakubali hiyo tabia ya kutusi governor, na mmejificha nyuma ya Governor Oparanya. Nilikuwa nimesema mambo ya Governor Oparanya sababu sisi tunamheshimu. Sasa hawa wameangojea Governor Oparanya akipanga kama waziri mkutano mahali, wanakimbia wanaenda pale wajifiche nyuma yake kwanza kutusi viongozi wengine. Waziri mwenyewe hatukani watu, lakini hawa wanajificha mahali penye yuko. Mkiangalia mikutano imekuwa hapa Kakamega karibu mikutano tatu ikifuatana. Hakuna mahali hawa ma MPs wanaenda peke yao.
Wanangojea mkutano ya waziri, wanaenda hapo tuanze kutukana watu. Sasa hiyo mkutano tunataka tuombe Waziri Oparanya, sasa ukiitisha ita hata MCAs tukuje pale, mbunge akileta nyokonyoko sisi tunaamushana na yeye yaishie hapo. Kwa hayo mengi nataka niachie hapo, na kwa heshima tumlete governor aweze kuzungumza nasi na Mungu aweze kuwabariki.
Asante, asante, asante kwaya. Muli khuluchendo, khuli khuluchendo, khuli khuluchendo. Murio Kanisa Takatifu la Kianglikana, familia ya dada yetu ikiongozwa na Chief Alila, viongozi wote, MCAs wetu hapa wakiongozwa na Majority Leader, wageni wetu na waombolezaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza kabisa ningependa kutambua executive ambao wako hapa. Najua you've come to condole with your colleague. Kujeni hapa mbele ili watu wa Masaba waweze kuwatambua. Executive, chief officers na mawaziri kwa haraka. Tuko hapa na waziri wetu wa afya ambaye yeye ndio bosi ya Dr. Alila, anajulikana kama CPA Livingstone Imbayi. Makofi kwake. Waziri, tunakukaribisha. Thank you for condoling with your chief officer. Tuko hapa na chief officer wa medical services, ye najua amefiwa, lakini tunamtambua kama Chief Alila. Makofi kwake. Tuko na mama yao Chief Officer Public Health Rose Muhanda, mama wa nguvu. Asante. Kwanza kabisa, kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya Wanakakamega wote, mimi nimekuja hapa kuleta pole zetu kwa sababu Alila ambaye tunafanya naye kazi amepoteza shemeji wake. So kwa familia tunasema poleni na tunaombea roho ya dada yetu iweze kupumzika kwa amani. Alila, you have done well. I know wherever your brother is, he's smiling all the way. So aborerere mukoko yano omukhwera lano khandi omuyabiranga, and you are taking care of the family. Utabarikiwa kwa sababu what you are doing is not very normal to most of the people. So Mungu atakurehemu na atakupunguzia shida za hapa. Pili, mimi nashukuru viongozi wote ambao tunashirikiana nao kwa shughuli ya kuhakikisha ya kwamba watu ambao walitupigia kura, watu wa Butere na Kakamega yote kwa ujumla, wanapata services zetu. Hapa Masaba mnajua tuko na dispensary karibu inakamilika. Baada ya miezi 2 nitarudi hapa ili tuzindue rasmi Masaba Dispensary. Baada ya mwezi wa April pia nitarudi hapa Butere. Tumekubaliana mambo ya Matso Mliango Firati Water Project. Hivi sasa iko 75%. Tumwambia contractor baada ya miezi 2 mimi nitarudi hapa. Najua Firati tumeweka pale milioni 45. Hiyo project ikamilika itasaidia Watu ya Marama South, watu ya Marama Central na pia watu wa Marenyo Shianda. So it's a very big project ambayo ilianzishwa na Governor Oparanya, lakini mimi nitakamilisha. Vile mnajua mambo ya stima, hiyo ni mambo ya mbunge. Mambo ya stima ni mambo ya mbunge. Rais alitoa shilingi milioni 300 kwa kila constituency ili wabunge wetu waweze kusambaza stima. So hiyo mambo nitaongea na mbunge wenyu, mbunge Tindi Mwale ambaye ni rafiki yangu, ili tuhakikishe stima imefikia watu wa Butere. Vile mnajua tuko na project nyingi sana ambazo tumefanya, lakini la kushangaza ni kwamba jana niliona viongozi wanakuja kwa mkutano ya waziri. Unakuta kiongozi alikuwa chief of staff, saizi yeye ni mbunge, tulisaidia akakuwa mbunge wa Lugari. Anasema haoni kazi ambayo Governor Italanyi anafanya. And yet vile rais alikuja hapa level 4 kuzindua rasmi in October 2025, yule jamaa alikuja pale. Na hiyo project, when I was taking over, it was only 20%. Hiyo kazi ya Butere level 4 iliisha ama haikuisha? Ukienda kule Lugari, the first tarmac road in my administration iko Lugari. Tumeweka pale 520 million Kenya shillings. Barabara ya 12 kilometers kutoka Lumakanda hadi Manyonyi. Jamaa anapita pale anasema haoni penye pesa zinaenda. Tumekuwa Lugari mwaka uliopita kuzindua rasmi Lugari Maize Milling Plant pale Chekalini. Tumekuwa Lugari ili kuhakikisha kwamba ECD zimekamilika. Tuko na ECD pale Munyuki ambaye ni Lumakanda. Tuko na ECD Mautuma ambayo imekamilika. Ukienda kule Lwandeti kazi imefanyika. Mbunge anasema haoni kazi ambayo gavana anafanya. Mimi nataka kuambia mbunge wa Lugari ya kwamba kama wewe umeshindwa na kazi ya ubunge, kuja tangaza ukuwe MCA ili ufanye kazi ya oversight, kwa sababu oversight ambayo unafanya ni hiyo, ni kazi ya MCA, na MCA they are doing a very good job. Kazi ya representation, wanahakikisha tumefikia wananchi kwa maendeleo. Mmesikia MCA wa Butere Mheshimiwa Ondiro amesema hapa mwenyewe kazi ya kutengeneza barabara tulikamilisha kule Marenyo Shianda. Ukienda kule Marama West iliisha, Marama North iliisha. Sasa hizi tumeingia hapa Marama South, hata Central pia kazi imeisha kule. Alafu nasikia mtu anasema hawaoni mahali penye pesa zinaenda. Mimi nataka kuambia wabunge wa Kakamega, na mnisikize vizuri. Sisi tunajua most of you, your heart is somewhere else. Nyinyi mlihama kwa chama cha ODM 1 year ago. Nitoboe nisitoboe? Mwaka uliopita mwezi wa August, Baba Raila Amolo Odinga alikuja Kakamega. Hiyo ndio ilikuwa mkutano wake wa mwisho wa hadhara. Ilikuwa ni tarehe 5. Tukakaribisha wabunge wote. Wabunge ambao walikuja kwa mkutano huo alikuwa ni mbunge wa Butere ambaye tunamtambua kama ODM, mbunge Tindi Mwale. Mbunge wa Likuyani alikuja mkutano huo, yeye ni ODM usiku na mchana. Mbunge wa Mumias West, yeye ni Mheshimiwa Mbuyu, yeye ni ODM sugu. Mbunge wa Matungu, yeye ni ODM. Lakini jamaa wengine walisusia mkutano wa baba. Baada ya mwezi mmoja, baba akaita mkutano wa Parliamentary Group PG ya ODM kule Nairobi, wakasusia mkutano huo. Lano Mheshimiwa Raila baada ya kufariki ndo wanajifanya they are weak more than the bereaved. Wanajifanya sasa wao ndio ODM sana. Sisi tunajua hao jamaa ikiwa ni usiku They are recruiting people of ODM. Watu wa ODM wanachukua vitambulisho zao, wanaombea tunawapelekea kwa chama kingine. Alafu ikifika mchana wanavaa, wanaitisha pesa, wanachukua uniform ya ODM, wanajifanya sisi sasa ni ODM. My friend, I want to tell you, sisi tunajua nyinyi mlishahama kwa chama cha ODM. Na hapa ground sisi tunaunga mkono ile decision ya Central Management Committee, na tumepatia Daktari Oburu Oginga mamlaka ya kuongea na vyama zingine, na hiyo mamlaka ambayo tumempatia, it is not just mamlaka, but you also have conditions kama watu wa Kakamega. Condition ya kwanza, we must have zoning ya ODM hapa Kakamega, ili tukitengeneza coalition where ODM is strong, tunataka watu wa vyama zingine ikiwemo UDA, you must respect ya kwamba Kakamega is an ODM zone. Sisi tuko tayari kuunga mkono uamuzi wa Central Management Committee ili tuwe na coalition, na tumepatia mamlaka Mheshimiwa Oburu kuongea na vyama zingine like-minded parties. Chama ambacho tumemwambia and we have warned him ya kwamba ajihadhari nacho ni chama cha Wamunyoro. Chama cha Wamunyoro hiyo ni chama ya ukabila, chama ya vita na chama ya vitina. We want our party leader, Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga, you have our support. Going to sit pretty when you continue to abuse our party leader. Siku ya Jumapili iliyopita, party leader alialikwa kwa mkutano officially kule Kakamega, mkutano wa delegates wa ODM. Lakini kabla ya hiyo akakaribishwa Mabole kunywa chai. Baada ya kunywa chai akakuja kwa mkutano wa delegates wa ODM. Sasa wewe umealika party leader wetu, amekufanyia heshima, amekuja kwako akakunywa chai. Why now do you turn after one week? Unamwambia mzee amechanganyikiwa, oh mzee sijui amelipwa pesa. My friend, you must respect the party leader. Kwa sababu sisi kama wana ODM we respect you, but respect is reciprocal. Sisi hatutakubali mtu ambaye anadhalalisha party leader wetu ambaye ako na mandate ya wana ODM wote. So Bwana Oburu, I want to assure you ya kwamba mimi kama mwenyekiti wako hapa, we are going to strengthen the party. Na wale ambao walihama, tafadhali muende salama, tutakutana pale mbele. Lakini hapa Kakamega nataka kutangaza wazi, hapa Kakamega, kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, governor hadi president, tutachagua wale ambao wako kwa coalition ya ODM na UDA. Na sisi hapa Kakamega, as we go for the negotiation, our irreducible minimum ni kwamba Kakamega must be zoned as an ODM zone, kwa sababu hiyo ndio ukweli wa mambo. Na sisi tunataka kuambia Rais William Samoei Ruto ya kwamba baba alituacha kwa broad based. Baba alikuwa ametupatia mwelekeo, and that draft coalition agreement, mimi have a privilege of having been told by our party leader departed Raila Amolo Odinga ya kwamba ataacha ODM as the main party in Kakamega even as we go for the coalition talks. So tusianze kuleta mchanganyiko hapa. Tumekubaliana pale. So we must respect the dominance of ODM in Kakamega, na mimi nikishirikiana na national officials akiwemo Deputy Party Leader Simba Arati, na mimi nakukaribisha Kakamega tena. Kuja Kakamega, my friend Simba Arati, usitishwe na mtu yeyote, kwa sababu Italian yako hapa. Tunaenda kuanzia Likuyani hadi Lugari, Malava, Shinyalu. Tuko na uchafu pale Shinyalu, tunaenda kubomoa pale.
Kuna jamaa ako pale ameanza kuongea, anaingia kwa vita ambayo hajui ameingia wapi. Wewe kama si mtu wa ODM, my friend, pilipili ambayo hujaila inakuashia nini? Mimi nataka kuambia, with all the due respect, Mheshimiwa Ikana, you must be the first MP kuanza kushirikiana na governor ili tulete maendeleo kule Shinyalu. Kwa sababu ile hospitali ambayo ilikuwa imekwama for almost 10 years ya level 4 Shamahubu hivi sasa inaendelea. In the next 3 or 4 months itakuwa pale ili tuzindue rasmi. So me, what I want is to work with leaders who are authentic. Sio wale viongozi ambao kazi yao ni kufuatilia tu Oparanya alafu anawapatia mkutano wa kueneza uvumi na vitina. Sisi hapa Kakamega tumechoka na vitina. Hawa wananchi wanataka maendeleo. Mimi nataka kuuliza watu wa Butere, mko tayari? Mtalinda ground? Tufanye maendeleo, tujenge barabara, tujenge hospitali, tulete pesa ya basari hapa, tulete mazo mliango. Wacha nione wale ambao watatembea na gavana Italanyi. Asanteni, nashukuru sana kanisa ya Kianglikana. I want to appreciate you vile mmenipatia muda kwa kuja kuomboleza. Nashukuru sana kwaya yetu, na ningependa kuzawadi kwaya na shilingi 10,000 kwa sababu kwaya nyinyi ni watu wa nguvu. Kiongozi wa kwaya kwa haraka anapokuja. Pia nashukuru sana uongozi wa kanisa. Haya, makofi kwa kwaya. Nashukuru uongozi wa kanisa. Niko hapa pia na sadaka ya kanisa. Asante. Bora bora, najua nyinyi ni special edition. Nyinyi tutapangana na nyinyi pale kwa sababu nyinyi ni watu wa nguvu wa Mheshimiwa Alila, lakini kwa leo nyinyi ni watoto wa gavana. Sawa sawa. Mwisho kwa familia, najua tumeshirikiana pakubwa, lakini manyire abandu bezera masika baliranga handi bali yako ta. So niko hapa na shilingi 50,000 ambayo ningependa kusindikiza mchango ambayo tulileta hapa, na ningependa viongozi ambao wako hapa, najua tulikuwa tumechanga, lakini pia kwaya tuweke wimbo ili tusindikize mchango wangu kidogo wa kusaidia kununua mafuta ya kusindikiza dada yetu Asemina. Kwaya kwa haraka. Viongozi kwa haraka. Asante Mheshimiwa Okomba, shilingi 2,000. Kwa haraka viongozi. Asante Mwami Washika Orio, umesindikiza. Asante sana Mheshimiwa Skola. Asante sana rafiki yangu Michael Caselon. Najua idara yako is a very special edition. Asante sana Mheshimiwa Osiema 2,000. Asante sana Mwami Akanyinya. Asante sana Mwami Shosio. Asante sana waziri wetu. Asante sana. Cecilia Lumumba anatafuta kiti cha Women Rep, ametuma kwa M-Pesa. Makofi kwa Cecilia. Asante. Majensi wangu, asante sana Wayo. Asante sana majensi wangu. Asante, asante sana, niko na majeshi Lawrence. Asante sana Caleb. Asante sana Osu. Asante sana Majority Leader. Asante sana Mwami Ondiro 2,000. Evans Asira MC aspirant ameweka shilingi 1,000. Asante. Wenye wanasimama viti zozote mnakuja hapa, mimi na recognize na mnaleta sadaka. Sawa sawa.
Your Excellency.
Asante Lawrence Mwaka, County Secretary, shilingi 5,000. Asante. Wale ambao wanatafuta viti, mimi nimesema na kutambua ukileta mchango wako, kwa sababu hatutaki mchanganyiko, kwa sababu masaa ya kuongea imeisha. Nimeshawatambua wale ambao walikuwa wanaleta mchango, all the aspirants. Sawa sawa. Asante, asante sana. Mwami Alila, you can step forward ili uchukue mchango wetu. Asante Mheshimiwa Opuka, shilingi 1,000. Asante sana mheshimiwa. Najua ako majuu, ako majuu. So asanteni sana. Tuombe roho ya dada yetu ipumzike kwa amani. Murio mno, na sisi tuko hapa kulinda ground. Asante.